Nilitaka kuanza kutabiri,
But my angel reminded me, you have your brothers there.
lakini malaika wangu akanikumbusha, hao na kaka zako hapa.
You see?
Unaona,
So, I don't want to speak a lot.
sitaki kuongea sana.
My brothers, Apostle of God
Kaka zangu, mtume wa Mungu
and prophet of God,
na nabii wa Mungu,
najisikia kuheshimiwa sana.
I feel so honored.
Yeah. You may not understand,
Unaweza usielewe,
but I know the way these greater men of God,
lakini mimi ninafahamu hawa watu wakuu wa Mungu,
the way walivyotumia muda wao because of me.
how they spend their time for me.
They have ministries.
Wana huduma,
They have sons and daughters.
wana watoto wa kike na kiume,
They have their altars.
wana madhabahu zao,
But they have left their house
lakini wameacha nyumba zao
just because of a young man in Dodoma.
kwa sababu tu ya huyu kijana mdogo Dodoma.
Walitakiwa sasa hivi wamepumzika na watoto wao.
They were supposed to be resting right now with their children,
But they have came from far.
lakini wamekuja kutoka mbali sana.
This prophet, he came from Kilimanjaro.
Huyu nabii amekuja kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Huyu mtume ametoka kaskazini mwa Tanzania.
This apostle is from the north of Tanzania, south.
But they have come to join your prophet.
Lakini wamekuja kumuunga mkono nabii wenu.
For me, I don't know how to explain.
Mimi sielewi jinsi ya kuelezea,
But my brother, here is home.
lakini kaka zangu, hapa ni nyumbani.
Here is home.
Hapa ni nyumbani.
Let me begin with the prophet of God.
Ngoja nianze.